Mtazamaji wa Bantu Online TV, natumaini hali yako ni njema kabisa, nami nakukaribisha katika kipindi chetu cha Tujivinjari Kihistoria, ambapo leo tutaingia sehemu ya pili. Leo tutazungumzia harakati za wapelelezi kuchunguza rasilimali za bara la Afrika, biashara ya utumwa na uwepo wa dini za Kiislamu na Kikristo katika bara la Afrika, katika mji mkongwe sana hapa duniani na Tanganyika au Tanzania kwa ujumla, ukiwa nami Hope Bendera kutoka hapa Bantu Online TV. Kupata update zetu, vipindi mbalimbali, makala mujarabu na taarifa za habari maridhawa zilizosheheni matukio ya kitaifa, kimataifa, biashara sanjari, michezo. Mbali na Bagamoyo kuwa mlango wa dini zote mbili, yaani Ukristo na Uislamu, pia ilikuwa ni njia ya misafara ya watumwa na wapelelezi mashuhuri hadi kuwa makao makuu ya kwanza ya Tanganyika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini kutokana na mchango wa mji wa Bagamoyo katika kuhifadhi siri nyingi za mali kale ambazo Watanzania wengi hatuzijui kwa sasa, mji huo unatarajiwa kuingizwa katika orodha ya urithi wa dunia na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni. Kadhalika.